Movie inaanza na binti mmoja anayejulikana kwa jina la Yun Yang. Na huyu binti alikuwa na miaka 19 tu. Alikuwa anaishi maisha ya furaha sana, yeye pamoja na mama yake mzazi. Lakini kwa bahati mbaya mama yake alikuwa hawezi kuongea na pia hawezi kusikia. Yaani alikuwa ni bubu na pia ni kiziwi. Lakini Yun Yang akawa anajitahidi sana kumfundisha mama yake ili mama yake awe anajifunza kusoma lips watu wakiongea, kwa sababu sio kila mtu anayeweza kuongea kwa mazungumzo ya alama. Sasa akienda kukutana na watu sehemu, awasikie wanaongea nini, awaelewe wanazungumza nini. Ni miaka mingi sana tangu baba yake Yun Yang awe amefariki, na kwa muda wote huo hawa wawili wamekuwa wakiishi peke yao, yani mtu na mama yake. Lakini pia wamekuwa na maisha magumu sana. Licha ya huo ugumu wa maisha waliokuwa nao, wamekuwa ni watu ambao wana furaha sana na wamekuwa wakipendana ile kinoma yani. Na mama yake binti amekuwa anapenda sana keki inayotengenezwa na mchele bwana. Sasa binti kuona hivyo, kila siku akiwa anatoka shule anapitia dukani na kununua keki yake ya mchele na kumkabidhi mama yake, na mama yake amekuwa anafurahi kweli kweli. Lakini pia yeye binti alikuwa anapenda maua fulani hivi, ambapo mama yake kila siku akawa na yeye anajitahidi anachuma ua kwa ajili ya kumkabidhi binti yake bwana. Yaani umeona hivyo vitu vinaonekana kama vitu vidogo sana, lakini ni vitu ambavyo vinaingia mpaka moyoni kwa mtu, vinagusa moyo kwamba aisee, nimeletewa zawadi hata kama ndogo kiasi gani, na hata kama hamna pesa kabisa yani, unaona. Lakini Yuyang akamwambia mama yake kwamba aache kuchuma maua kwa sababu maua na yenyewe ni viumbe hai. Sasa akiwa anayachuma kila siku anayaumiza. Hoya. Sasa ili kuweza kuendesha maisha, sasa mama na mtoto wake wote wawili walikuwa wanapambana kwelikweli kwa ajili ya kuweza kusaidia maisha yao ya kila siku. Mama alikuwa anafanya kazi kwenye kiwanda cha nguo bwana. Kazi yake ilikuwa ni kushona, kupiga viduku cherehani, si unajua tena. Lakini binti at the same time yeye alikuwa anafanya kazi kwenye mgahawa kama mhudumu wa mgahawa ule bwana. Na binti alikuwa anapambana kazini na anapambana akirudi nyumbani kwa ajili ya kufanya kazi za nyumbani ili kumsaidia mama yake. Lakini mama yake alikuwa hafurahii hata kidogo kumuona binti yake anafanya kazi kwenye umri mdogo aliyokuwa nao. Alitamani binti yake afocus na masomo, lakini hana namna, sasa atafanyaje? Na mama yake akanamwambia kwamba binti yangu, mbona tumeshalipa madeni yote ambayo baba yako alituachia kipindi anaumwa, hutaki kuendelea kufanya kazi, acha mimi nifanye kazi, wewe endelea na masomo. Lakini binti hakutaka kabisa mama yake azungumzie hayo. Lengo lake lilikuwa ni kumsaidia mama yake na kumpunguzia mzigo. Sasa akamwambia mama, hebu achana na hizo story bwana. Oya, mama yake Yun Yang alikuwa ni mgonjwa wa asma, na unajua asma tena anahitaji uangalizi wa karibu kinoma. Lakini bibi mkubwa alikuwa anatumia zaidi chai za asili, majani fulani hivi ya polipoli ambayo alikuwa anamsaidia zaidi kuondoa ile asma yake, ingawa alikuwa na ile inhaler yake pia. Siku moja tunaona marafiki zake na binti wameenda kumtembelea pale anapofanya kazi, na hapo ndo tunajua kwamba huyu binti alikuwa ameamua kuacha shule. Alikuwa ameacha shule ili afanye kazi kwa ajili ya kumsaidia mama yake, lakini alikuwa hataki mama yake ajue kwamba haendi shuleni. Sasa asubuhi akitoka anavaa zake uniform, anaenda kazini, yani anavaa uniform za shule ili tu kumzuga mama yake. Lakini alikuwa yuko smart sana. Kipindi hiko anafanya kazi, ameacha shule, akaanza kusoma ili aweze kufanya mtihani wa QT. Lakini kwa bahati mbaya mwaka huu hakufanikiwa kufaulu mtihani wa QT. Lakini marafiki zake wakaendelea kumtia moyo na yeye akawa ameamua mwakani atafanya mtihani wa QT tena. Basi marafiki zake wakawa wamemletea zawadi ya kitabu pale na material mbalimbali ili yaweze kumsaidia kusoma na mwakani aweze kufaulu bwana. Siku moja mama yake na binti yetu alikuwa yuko kazini bwana. Ghafla sindano ikawa imemchoma kidole, na binti alivyopata taarifa akawa amekimbia wangu wangu mpaka kuja kazini kwa mama yake. Na alipofika mama yake akamwambia kwamba huyu jamaa ni mfanyakazi mwenzangu, amenisaidia, amenipeleka hospitalini na nimerudi sasa hivi niko ninaendelea vizuri. Sasa binti akamshukuru kweli kweli yule jamaa, asante sana kwa kumsaidia mama yangu, ninakushukuru kinoma. Sasa siku inayofuata bi mkubwa akiwa kazini, muda fulani hivi akawa anaangalia picha za binti yake kwenye simu, na yule jamaa aliyemsaidia, yule mfanyakazi mwenzie aliyemsaidia jana yake, akawa amekuja pale bwana na kumwambia kwamba aisee, binti yako ni mrembo kweli kweli. Na jamaa alikuwa anajua kabisa kwamba huyu mama hasikii wala hawezi kuongea. So pale alikuwa anaamua kuongea chochote anachotaka yeye, asijue kwamba bi mkubwa anasoma lips za mdomo.
Vile unavyoongea yeye anang'amua ni nini umeongea. Jamaa likamwambia bi mkubwa kwamba binti yako ni mzuri sana na ameshabarea, amevunja ungo yule. Na kulingana alivyo vile, mimi peke yangu ndiye ninayetakiwa kumuoa, kwa sababu sidhani kama kuna mwanaume mwingine yeyote anayeweza akamuoa binti yako. Na kumbe jamaa wakati anaongea maneno yote hayo, bi mkubwa alikuwa anamuelewa kabisa, kwa sababu alikuwa anasoma lips zake. Bi mkubwa akawa amekasirika kweli kweli, akamtia kibao yule jamaa hadi miwani yake ikaanguka chini. Lakini kumbe huyu jamaa bwana ameshakuwa na tamaa tangu amuone Yunyang mwanzoni kabisa, na lengo lake lilikuwa ni kupasua yai, kumwaga mayonnaise. Siku ile akawa ameenda mpaka kazini kwa binti anakofanya kazi, akamsalimia pale nini, binti asijue kwamba ili jamaa ni ovu kabisa. Akiwa amekaa, jamaa akana mwangalia binti mwanangu, anamwangalia makalio nini, miguu nini, anamsaminisha kiufupi yani. Oya. Sasa jioni ile jamaa alivyorudi nyumbani kwake, akawa anapiga vyombo bwana. Kichwani anamuwaza binti muda wote. Na siku ile ile binti akiwa ametoka kazini, alichelewa kidogo kwa sababu kulikuwa kuna wateja wengi siku ile. Basi akawa anatembea taratibu kwenda nyumbani. Kulikuwa kuna giza kweli kweli. Kuna wakati hofu ikawa imemwingia, alihisi kama kuna mtu anamfuata kwa nyuma. Oya, kumbe ni kweli mwanangu. Jamaa lile lile lilikuwa limemvizia, likamkimbilia na kumdaka kwa nyuma bwana, likamvuta mpaka kichakani, na lilipofika naye kichakani likambaka kweli kweli, likamwaga mayonnaise kama kindoo bwana, maana lilikuwa lina ugumu kinoma yani. Binti alichanganyikiwa sana. At the same time lile jamaa likawa linamtishia kwamba ukiongea kilichotokea leo nitahakikisha ninakupoteza wewe na ninambaka mama yako vibaya vibaya. Lakini upande wa pili mama yake binti yetu akawa na wasiwasi kweli kweli, na wasiwasi wake mkubwa ulikuwa binti yake amechelewa kurudi nyumbani. Sasa kama mama unajua, ikabidi afunge safari kumfuata kazini. Akapita njia ile ile asijue kwamba mwanaye yupo kichakani pale. Lakini wakati bi mkubwa anapita, lile jamaa likawa limemuona bwana kwa mbali. Sasa likawa limemwambia binti kwamba oya, nimemuona mama yako na yeye naenda kumfanyia kama nilivyokufanyia wewe. Oya, binti akamind bwana. Alikuwa hana nguvu, ameshachoshwa pale. Akaanza kulitafuta jiwe lilikuwa pembeni yake, akaliokota jiwe, akainuka kwa kujikongoja, akaenda kumtandika yule jamaa bwana. Akamtandika mpaka akamuua pale pale. Baada ya pale kilichotokea, Yunyang akajikuta anaamkia polisi. Oya, polisi walikuwa ni watu wa ajabu kweli kweli, kwa sababu binti aliwaelezea kwamba ilikuwa ni self defense, yani alikuwa anajilinda kwa kile kilichotokea, lakini wakamwambia kwamba hakuna evidence yoyote na sasa itabidi uende mahakamani moja kwa moja na kesi yako ni kesi ya mauaji. Mwanasheria wake akamwambia, binti yangu, jiunge na vikundi vya kutetea haki za wanawake ili walizungumzie jambo lako. Watu wakilijua jambo lako watatoka kwa makundi kwenda kuandamana na utaachiliwa. Lakini akasema kwa kweli sitaki, haiwezekani. Siwezi nikautoa utu wangu nikajiaibisha kwa kile kilichonikuta, nimebakwa mimi. Watu wajue kwamba nimebakwa, bora niende nifungwe jela bwana. Kwa sababu maisha yangu yote nimekuwa nikidharauliwa na kuonewa tangu ninakuwa, kulingana na umaskini tuliokuwa nao familia yangu. Sasa imagine ninaongezewa na hili jambo zito kiasi hiki, itakuwaje? Na binti akawa amemwambia mama yake, alivyokutana na mama yake akamwelezea maamuzi yake yote. Mama yake alikuwa ni analia tu, hana cha kuongea tena bi mkubwa. Siku ya kesi ikawa imefika. Yunyang yuko mahakamani kizimbani bwana. Na kwa sababu kesi ilikuwa haina evidence za kutosha, Munyang akaamuliwa apelekwe jela na afungwe miaka 5 kwa kesi ya mauaji bwana. Mama yake baada ya kusikia vile alichanganyikiwa kama mzazi, unajua tena. Akaluka na kuja mbele akapiga magoti na kulia akiomba msaada kutoka kwa hakimu na kuomba msamaha kwa kile kitu kilichotokea, lakini haikusaidia chochote. Baadaye Munyang akabebwa na gari na kupelekwa moja kwa moja mpaka jela bwana. Akamefika kwenye jela la wanawake na akawa ameingizwa kwenye selo moja hivi, na ndani ile selo kulikuwa kuna wanawake wengine watano bwana, na wao walikuwa na makesi yao tofauti tofauti bwana. Ili ameingia mle, kuna mfungwa mmoja akawa amemwattack bwana Munyang, kisa kwamba eti kwa bahati mbaya alimgusa bwana. Kuna watu ni wakorofi mwanangu. Lakini kwa bahati nzuri wenzao waliokuwa mle ndani wakaingilia na kutuliza ile ghasia bwana. Usiku ule ulikuwa ni mgumu sana. Munyang akalia kweli kweli akimkumbuka mama yake, kwa sababu maisha yake yote mpaka na miaka 19 sasa, hii ndo mara yake ya kwanza kukaa mbali na mama yake mzazi.
Ule usiku ukawa umeisha, ikafika asubuhi, wakawa wameenda cafeteria kwa ajili ya kupata breakfast, na pale stories zikawa zinapigwa pigwa, na Muyang akawa anajua, anasikia sasa stories za mmoja baada ya mwingine, namna gani walikamatwa, kesi zao na vitu kama hivyo. Sasa kuna mwanamke mmoja yeye alikuwa amevaa uniform tofauti na wenzie za pink. Akasema ukivaa pink manake wewe ni modo wa jela. Oya, Ulaya jela hadi kuna mamodo rafiki yangu. Kulikuwa kuna mmoja, mama mmoja hivi alikuwa ni mtu mzima kidogo. Walikuwa wanamuita kwa jina la Big Sister, kwa sababu ni mkubwa kwao pale. Akamwona binti hali bwana. Na alivyomuuliza kwa nini hauli, binti akamwambia kwamba sina appetite. Akamwambia tafadhali kula ukusanye nguvu binti yangu, kwa sababu baadaye tunakwenda kazini. Sasa huwezi ukaenda kazini kama utakuwa hauna nguvu. Sasa Yun Young akawa amegundua kwamba wafungwa wa gerezani kwao wanalipwa wakifanya kazi za mikono. Sasa yeye akaamua, akawa amechagua kazi ya kutengeneza magari, yani kazi ya gereji. Ilikuwa ni kazi ngumu sana, lakini katika kazi zote za pale jela hii ndio ilikuwa inalipa hela nzuri kuliko zingine. Sasa baadaye wakawa wameenda kwenye parade, yani mstarini, na afande mmoja hivi mwanamke akawa amempa namba bwana. Namba yake ikawa ni 2037. Hii namba 2037 ndio jina la hii movie. Kwa wale ambao mnataka mkaitafute hii movie. Sasa baadaye baada ya kazi binti akamuuliza afande, afande vipi? Malipo yangu vipi? Lakini yule afande akamzingua bwana, akamwambia hebu toka hapa. Siku ya kwanza tu umekuja kazini unataka kulipwa. Leo umefanya kazi bure, halipwi mtu leo. Kwa sababu ukienda kufanya kazi leo wanakulipa pale pale, kila siku mtu analipwa bwana. Akamzingua bwana na kumtia masingi kweli kweli, akamwambia wewe ni jela tu, malipo yako ya leo hupati kitu. Basi baadaye wakawa wamerudi kwenye selo zao bwana. Usiku ule ulikuwa ni usiku mwingine mrefu sana kwa binti. Binti akawa amejikunyanga pale analia kweli kweli kwenye kona. Lakini baadaye mfungwa mwenzie akawa amekuja pale na kuanza kumliwaza na kumwambia tafadhali rafiki yangu, hebu acha kulia. Akamhadithia yeye aliingiaje pale jela. Akamwambia mimi niliingia jela baada ya kuua watu watano, na niliua watu watano kwa lengo la kulipa kisasi. Kwa nini nilipa kisasi? Kwa sababu walimuua mtoto wangu. Nikasema siwezi kukubali. Maneno yale yakawa yamemtia nguvu sana. Binti akaamua kuandika barua kwenda kwa mama yake na kumwambia mama yake kwamba mama yangu mzazi mpenzi ninayekupenda, mimi binti yako niko salama salimini huko jela, tafadhali usiwe na wasiwasi wote. Siku zilivyozidi kwenda, binti akawa anaanza kukopu yale mazingira. Wafungwa wenzie wanaanza kuwa washikaji sasa. Sasa baadaye, baada ya muda fulani hivi, mama yake akawa amekuja jela kwa ajili ya kuja kumuona binti yake. Akawa amefungasha vifurushi vya chakula nini, na bahati mbaya afande akamrudisha, akamwambia haturuhusu kuingiza vyakula humu ndani, wanakula vyakula ambavyo vinapikwa hapa hapa bwana. Mama akawa amehuzunika kweli, lakini baadaye wakamruhusu akaenda kuonana na binti yake. Ile wamekutana, kitu cha kwanza ilikuwa ni machozi kuwadondoka. Ilikuwa ni huzuni kweli yani. Mama anampenda binti yake, binti amemkumbuka mama yake. Mama yake alikuwa hasikii wala hawezi kuongea, lakini waliweza kucommunicate kwa hisia. Unajua unaweza ukazungumza mtu kwa hisia, mkacommunicate mtu na mtu. Sasa baada ya pale, siku chache baadaye, binti akawa ameenda kukutana na daktari, na alivyoenda kukutana na daktari akaambiwa kwamba ni mjamzito. Hilo jambo lilimshtua vibaya mno, alikuwa hataki hata kusikia, kwa sababu imagine hiyo mimba aliyokuwa nayo ni ya yule mtu aliyembaka. Hajawahi kulala na mwanaume yeyote tangu amevunja ungo. Hilo jambo lilimuuma sana, na baada ya kusikia vile, binti akawa amepagawa na kutaka kutoroka eti jela bwana, anakimbia huku akiita jina la mama yake. Akakimbia mpaka kufika kwenye lango kuu, lakini lango lilikuwa limefungwa. Polisi wakawa wamemkamata na kumtia kwenye kiselo fulani hivi cha giza hicho kudada deki. Sasa marafiki zake wa ile selo yake walipopata taarifa kwamba binti ni mjamzito na ule ujauzito ulikuwa unatoka kwa mwanaume aliyembaka, ilikuwa ni ngumu sana. Ilikuwa ni ngumu kumshauri yule mwanamke aliyekuwa anamzingua yule. Akaamua kumzingua tena bwana, kumwambia kwa nini ameamua kukubali kuja na ujauzito. Kwa nini huyu mwanamke alikuwa anafanya hayo? Kwa sababu kumbe na yeye bwana, jambo kama hilo lilishawahi kumtokea, ndio maana alikuwa na hasira na kuchukia chukia watu mle ndani. Sasa kwa sababu hiyo, binti akaamua apunguze stress, na moja ya kupunguza stress ni kuto kuonana na mama yake. Mama yake akaja kumtembelea, lakini maafande wanamwambia binti yako amegoma, hataki kuonana na Wewe. Mama lile jambo lilikuwa linamuuma kweli kweli. Siku ile ameondoka pale ameumia sana, hadi akaamua kwenda kwenye kituo cha daladala na kukaa huku anaomboleza kweli kweli. Siku moja wakiwa jela pale pale, kuna baadhi ya wenzake wakawa wamemkwida hivi na kutaka kumuonea tena. Bahati nzuri yule big sister akawa ametokea eneo la tukio, akawazingua, akamtia roba mmoja ya wale waliokuwa wanamzingua bwana, wakaanza kumuomba msamaha kwa sababu walikuwa wanamuogopa kweli kweli. Na tangia siku ile wakawa wanakaa mbali kabisa na binti yetu. Sasa bwana, binti ule ujauzito akawa haufurahii hata kidogo. Siku moja akaamua kutaka kuutoa bwana, akachukua kioo kilichovunjika na kuanza kujitoboa tumboni kwake. Lakini kabla hajafika mbali, bahati nzuri akawa ametokea yule mwanamke ambaye amekuwa akimuonea kila siku, akamzingua na kumwambia, acha ujinga wewe, unataka utoe ujauzito eh? Akawa amemsaidia pale na amemuokoa kusema kweli. Baadaye wenzie wakamwambia kwamba wewe sikiliza, jiunge na vikundi vinavyotetea haki za wanawake, watakutetea na hii kesi yako itaisha siku moja. Lakini yeye akagoma tena, akamwambia mimi sitaki kesi yangu iende public, kila mtu ajue mimi kwamba nilibakwa, hapana, haiwezekani. Lakini akawa ameamua maamuzi mengine magumu na mazuri kwake, akaamua kukata shauri tena kwenye kesi yake. Wenzake walimshangaa sana kwa sababu kama rufani yake ikikataliwa, yamkini anaweza kaongezewa hata miaka, lakini yeye akang'ang'ania kuomba rufani bwana. Kulingana na hali aliyokuwa nayo ya ujauzito, wakaamua wamtoe kwenye ile kazi ya gereji bwana, na sasa hivi akawa ni anasaidia kwenye chumba cha kuhifadhia dawa kwa ajili ya kujua dawa gani imetoka, dawa gani imeingia. Hii angalau inakuwa ni kazi nyepesi zaidi kwake. Maisha yake yakawa yamebadilika sana sasa hivi, na akawa anamwandikia mama yake barua mara kwa mara kumwambia mama, niko salama, tafadhali usije kunitembelea, ili tu mama yake angalau afurahie. Na miezi 6 ikawa imepita ya ujauzito sasa, ikabidi aende kuchunguzwa tumbo la ujauzito baada ya kupata maumivu kidogo. Wakawa wamegundua kwamba binti mtoto wake ana afya nzuri, bado yuko ndani ya tumbo, lakini alishangaa kuona kwa nini mtoto ana afya, kwa sababu amesha attempt kumtoa mara nyingi sana, na hapo alipo alikunywa vidonge kwa ajili ya kufanya abortion, lakini imeshindikana. Huyu mtoto wa Mungu dada, huwezi ukamtoa tu mtoto wa Mungu. Sasa wenzake baada ya kujua kwamba afya yake sio nzuri sana na miezi 6 sasa, wakamwambia asifanye kazi tena, watamsaidia kufanya kazi zake. Lakini oya, siku ya hukumu ikawa imefika sasa. Binti akasema kwamba ninajua nilichokifanya ni kitu kibaya na ninakubali mbele ya mahakama yako tukufu kwamba mimi ni muuaji, lakini ninasisitiza na kuambia ukweli ni nini kilichotokea. Akaambia yule jamaa alinibaka kama ambavyo nilisema awali, lakini imepita miezi 6 sasa. Angalia, nina ujauzito ambao unaangukia kwenye tarehe ile ile ambayo jamaa alinibaka, maana baada ya pale nilikuwa niko jela. Mazungumzo yake kusema kweli yaliwagusa wengi sana, kwa sababu binti aliongezea na kusema kwamba niko tayari mnipe adhabu ya namna yoyote, lakini nilichotaka niwaambie ukweli ni kwamba sikumuua kwa sababu nilipenda, nilimuua kwa sababu nilikuwa ninajilinda. Hata sijui kama alikufa, lakini ninawaomba nikiwa jela kwa miaka mtakaoniongezea au vyovyote itakavyokuwa, naomba mama yangu alindwe, kwa sababu mie ndiye sapoti pekee ambayo mama yangu alikuwa nayo, na sasa mimi sipo tena. Mazungumzo yake pale mahakamani yaliwafanya watu waanze kulia kwelikweli. Hata jaji mwenyewe akaamua kumpunguzia siku, akamwambia kesi tunaifuta kutoka kwenye kesi ya mauaji ya kukusudia na sasa itakuwa ni mauaji ya bahati mbaya na tutakufunga mwaka mmoja jela. Angalau sasa miaka imepunguzwa na ameshakaa karibu miezi 6 sasa. Sasa bwana aliporudi jela, marafiki zake wakawa wamemsurprise, wamechora michoro ya maua chooni kwao kule wanakutumia, kwa sababu wanajua yale maua yale yeye amekuwa akiyapenda kweli kweli. Alifurahi kweli kweli kwa sababu aliamisi yale maua aliyokuwa anapewa na mama yake. Pia marafiki zake wakaanza kushona nguo za mtoto kwa kutumia mataulo, kwa kutumia nguo zao zile ambazo wamevaa, wanakata sehemu wanashona, wanahakikisha wanashona kwa ajili ya kutoa zawadi za mtoto bwana. Lakini pia wakampa jina la Boni, Boni ikimaanisha kwamba walinde wale wasiokuwa na nguvu kwa Kikorea. Lakini sasa hata yule ambaye alikuwa ni mkorofi mkorofi amekuwa akimchukia alichangia na yeye kwa kutengeneza toi lenye kengele kengele za mtoto. Sasa siku chache baadaye Yuniong akashikwa na uchungu wa kuzaa bwana. Basi akawa ameandaa barua na kuzihifadhi kwenye loka za marafiki zake wote ambao walikuwa wakimsaidia pale, yaani wale ambao alikuwa analala nao chumba kimoja. Yeye akawa amekimbizwa na kupelekwa hospitalini bwana.
Daktari akafanikiwa kuokoa mtoto, lakini yeye alikuwa kwenye hali mbaya kweli kweli, anaweza kafa muda wowote. Mtoto wake yupo fresh kabisa. Sasa upande wa pili, marafiki zake wakawa wanasoma zile barua. Zile barua ziliwagusa mioyo vibaya mno. Upande wa pili, mama yake baada ya kupata taarifa kwamba binti yake yuko hospitalini amelazwa, alikimbia kweli kweli na kuelekea hospitalini. Alipofika hospitalini alikimbia moja kwa moja mpaka wodini kwenda kumkumbatia binti yake. Taarifa ya kwamba binti yake amezimia, mjukuu yupo hai, ilimuumiza vibaya mno. Kumbuka yule mjukuu ni matokeo ya binti yake kubakwa. Hilo tukio lilikuwa linamuumiza sana. Basi sini kama kuhamia kwenye yale maua ambayo binti yetu amekuwa akiyapenda sana, na tunamuona binti mdogo kabisa ambaye ni mtoto wake wa kike, akiwa yuko na wazazi wake waliomwadapti, ana furaha kwelikweli mtoto. Sasa nyumbani mama yake Yunyang akiwa ananyosha nguo, ghafla akasikia sauti ikimuita mama, na yeye akainuka na kugeuka hivi kuangalia kule sauti inakotokea. Lakini movie yetu ikawa imeishia hapo, na movie haijatuambia kwamba huyu alikuwa anamuita alikuwa ni nani. Je, binti yake alirudi, alipona au ilikuwaje? Lakini movie ndo imeishia hapo jamani. Na kama umefanikiwa kufika mpaka hapa mwisho, tafadhali like video hii, lakini pia usiache kusubscribe kwenye hii channel yetu jamani. Maana ukisubscribe unatupa nguvu ya mimi na timu yangu kuendelea kuwapa movie kali mnazozipenda, au vipi? Ninawapenda ile kinoma noma.